Vipi leo bana, mbona unatoka kwenye game alafu unaonekana hauna furaha yani? Kitu gani ambacho kimetokea?
Kwa kweli leo mechi ya leo bana, da kweli tumecheza chini ya kiwango sana.
Ndio.
Ila hayo yote yamesababishwa na mechi imekuwa ya ghafla sana. Taarifa tumepata usiku, watu wengine wamepata taarifa asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wamekuja yani kwa kustuka, yani mmoja mmoja. Kwa ina maana tumeanza kucheza, watu wengine bado hawajafika. Kwa ina maana ile chemistry nzuri haikuwepo mwanzo, na ndio maana tumecheza chini ya kiwango sana.
Of course game haijaenda, haijafika mpaka mwisho.
Naam.
Wanasema kwamba goli ilikuwa ni offside. Wewe kwa upande wako vipi?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kweli ni sahihi kama jinsi wanavyosema.
Ndio.
Ile mechi ilikuwa ni ule mpira ulikuwa ni offside.
Ndio.
Mchezaji wetu alikuwa amesubiri kabisa mpira, lakini kutokana na kuwa na refa mmoja, refa alikuwa katikati, kwa hiyo kuweza kuona ile backline jinsi ilivyokuwa imekaa ilikuwa ni vigumu, kwa sababu jamaa nani mchezaji wetu alikuwa amejificha nyuma ya mabeki, kwa refa hakuona.
Ndio.
Ndio.
Oh, unazungumziaje sasa yani in general yani maana wauni wamechoka yani ah. Of course leo mlipoteana kwa muda fulani hivi.
Ndio.
Ndio.
Leo kwa mechi ya leo kwa kweli yani mimi nasema mimi binafsi kama captain naona hatujacheza kama tunavyochezaga sisi hapo kati, mimi ninavyofahamu. Tumecheza chini ya kiwango kabisa.
Ndio. Kwa hiyo basi unawaambia nini basi wachezaji yani maana kikubwa kinachoonekana hapa ni mazoezi tu yani na pia na ule utayari wa kuja kwa sababu pia wachezaji wenyewe walikuwa wachache na sababu pia hakuna. Yani of course timu inazidiwa lakini sababu pia zinakuwa hakuna kabisa.
Ya kweli ya swala la mazoezi ni la msingi sana, tutalifanyia kazi. Ile hapa ishu ya zoezi ni ishu ambayo bado tunalifanyia kazi, kwa sababu tulikuwa tunataka tununue mpira wa sisi kama kozi ili tuwe tunafanya mazoezi kwa muda wowote ambao tunahitaji sisi. Ili swala bado tunalishughulikia, tunatafuta mpira, mpira ukishapatikana tutafanya mazoezi kila siku ili tuwe na chemistry moja. Naona watu wengi hawafanyi mazoezi kutokana ile kwamba vifaa na ufinyu wa uwanja. Kwa hiyo tukipata mpira wetu sisi, kuna uwanja kule nyuma ya New Hostel kule.
Ndio.
Tukipata mpira tutakuwa tunafanya mazoezi sisi kama sisi.
Basi asante bwana captain, naona swala leo limekuumiza sana.
Limeniumiza, yani nimekuwa mnyonge kweli yani.
Pole sana, pole sana bro.
Haya, poa.